Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya JJ, tuangazie hii. Mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathon Kelvin Kiptum alifariki kutokana na majeraha mabaya ya kichwa aliyopata wakati wa ajali iliyotokea katika eneo la Kaptagat katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Haya yalifichuliwa katika ripoti ya upasuaji wa maiti iliyotolewa na mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Dr. Johansen Oduor, ambayo ilionyesha kuwa mwanariadha huyo alipata majeraha mabaya sana wakati wa ajali hiyo.
Ripoti ya upasuaji wa maiti ya marehemu mshikilizi wa rekodi ya dunia katika mbio za marathoni Kelvin Kiptum leo ilitangazwa hadharani kwa umma. Mpasuaji mkuu wa maiti wa serikali Daktari Johansen Oduor, ambaye alitekeleza shughuli hiyo katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Eldoret, alisema Kiptum alifariki kutokana na majeraha mabaya yaliyotokana na ajali ya barabarani. Oduor alisema uchunguzi wa maiti yake ulifichua kuwa Kiptum alipata majeraha mabaya kichwani.
The late Kelvin had severe head injuries. There were severe skull fractures, which were mainly at the base of the skull. The spinal cord had intruded into the cranial cavity because of the fractures.
Alisema majeraha hayo yaliathiri vufu lake la kichwa na mbavu zake na pia kuathiri mapafu.
There are also what is called contusions on the lungs, meaning that there were also injuries to the lungs. So what actually killed the late Kelvin was severe head injuries, which when I look at them, they look more of something which was caused by a motor vehicle accident.
Babake marehemu Kiptum, Samson Cheruiyot, alihudhuria upasuaji huo pamoja na maafisa wa kuchunguza mauaji kutoka makao makuu ya idara ya upelelezi wa masuala ya jinai, yani DCI.
Kama familia tumeridhika na the process of postmortem. I have witnessed the whole process.
Marehemu Kiptum anatarajiwa kuzikwa Ijumaa hii. Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria mazishi hayo. Khalid Abdullahi, Darubini.